Leo ningetaka tuweze kuangalia hadithi ya ni Msiba wa Kujitakia. Kuna swali, matatizo yanayowakumba wahusika katika hadithi hii ni ya kujitakia. Thibitisha alama 10. Akilini mwake anakumbuka shairi alilowahi kulisoma ingawa hakumbuki ni wapi. Weka dondoo hili katika muktadha wake. Fafanua ujumbe unaojitokeza katika shairi ambalo mrejelewa analikumbuka akilini. Alama 6. Tukiangalia matatizo yanayowakumba wahusika katika hadithi hii ni ya kujitakia. Haya matatizo kwanza, tunakosa kibarua. Tunaona kwamba Machoka anapitia magumu kwa kukosa kibarua ili apate kitu cha kutia mdomoni. Tunaona kwamba baada ya kuwachagua wale viongozi, wale viongozi wanawasahau, na tunaona wapiga kura ndio wanasahauliwa na kukumbwa na dhiki. Na tunaona mfano wa Zuhura aliwachagua viongozi wa ukoo wao na hata kama hawafai ama wale viongozi hawafai. Pia tunakutengwa na viongozi. Tunaona wakazi wa Matopeni wanaruhusu jimbo lao kugeuzwa ngome ya watu fulani wanaowania uongozi. Tunaona wana Matopeni wanampuuza Fumo Matata anapowakumbusha kuwa si busara. Pia tunaona wanawachagua viongozi kwa kuzingatia koo na sasa wanataabika. Pia tunaona kuna kusalia kwa kuwa wapinzani. Tunaona Zuzu Matata anakataa kuchukua hatamu za uongozi na kumruhusu mzee Sugu Senior kuiongoza Matopeni na nafasi yake ya kuongoza ikawa ndoto tu. Tuna wananchi kukubali kukandamizwa na kutengwa. Uwanjani wakimsubiri kiongozi, wanaumizwa wanajua huku viongozi wakitengewa nafasi kwenye hema. Pia tuna kutozwa ushuru wa juu, wana Matopeni wanalalamika kutozwa ushuru na serikali na wao ndio waliichagua. Kuna kupanda kwa gharama ya maisha. Raia wanalalamika kuhusu mfumuko wa bei, ila wao ndio waliwachagua viongozi wasiowajibika. Serikali inabakia ana inaibika kwani viongozi wa nchi zingine walioalikwa hawakuhudhuria kwani uchaguzi ulikuwa wa wizi. Pia ni aibu kwa Sugu Junior kwani viti vilibaki wazi siku ya kuapishwa na sababu ni kuwa ulikuwa ushindi wa bandia wa wizi wa kura. Tukienda katika swali la ba, akilini mwake anakumbuka shairi alilowahi kulisoma ingawa hakumbuki wapi. Weka dondoo katika muktadha wake. Na tunaona haya ni maneno ya mwandishi akimrejelea Machoka. Machoka yu nyumbani kwake ameketi kochini. Alikuwa amechoka baada ya kutafuta kazi mchana wote bila mafanikio. Sasa anawaza kuhusu maisha yake yenye ufukara. Swali la ba, fafanua ujumbe unaojitokeza katika shairi ambalo mrejelewa analikumbuka. Mambo ambayo ama ujumbe unaojitokeza 1 ni kuwazindua wananchi wafungue macho. Waone zile shida anazopitia. Pili, dini. Anaomba siku moja Rabana awakarimie. Tatu, utabaka. Wanazidi kufilisika huku viongozi wakitajirika. Nne, utamaushi. Amechoka kwa sababu ya visanga vinavyopatikana pale katika serikali ama katika ile nchi. Tuna majuto. Wanajua walijitakia msiba kwani hauna kilio. Umaskini. Umaskini ama maskini wanataka kugutuka na waone kwani macho yao yatakuwa yamefunguka. Alafu mwisho tunatumaini macho yao yatakuwa yamefunguka. Ni asante sana kwa muda wenu. Tutazidi kuendelea. Asante.